Mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na comments tofauti tofauti za timu Hamisa.
Okay.
Wamefurahi sana. Wamefurahi sana, wamefurahi sana baada ya kuona hii video ya Zari Boss Lady imeweza kupostiwa bwana akiwa huko Lagos, Nigeria.
Okay.
So watu wamefanya kama kumzumu hivyo, wakamleta karibu, alafu nakuja wakasema huyu hapo Zari wenu jamani.
Akiwa zake Nigeria.
Mnasemaga kwamba uzee unamkataa.
Kwamba na miaka 21. Yanalingana na Paula. Yaani manake yeye na Paula wanatofautiana wiki kama 5 hivi 4. Kwa hiyo manake Zari bado mdogo sana.
Kwa sasa wewe ndo wakasema wewe mnafiki. Kwa wapo unavyomwona hivyo Zari na Paula,
Asa wana timu yake inasema kwamba Zari yani hawezi kuamini kama ana miaka 40. Anakaa vile miaka 21, anazidi kuwa mrembo. Sasa manake miaka 21 sio kina Sonia wapi? Wakina Sonia, wakina vidogo vibinti vidogo vidogo sana, wakina Nadolis hao, vibinti vidogo vidogo sana ambao viko mwaka wa kwanza chuo wa pili.
kina Paula, kina Nana Doris.
Lakini Zari tukumbuke ana vijana. Yaani unajua unapofikia Zari tumpe heshima yake kwanza, ana watoto watano, ana kijana Rafaeli mkubwa, ana kijana Pinto mkubwa, ana kijana Lilikiu mkubwa, ana binti mkubwa kabisa Tifa, Ana mtoto wa mwisho Nila ni mkubwa. Yaani wakubwa, yaani wale anaweza Nila anaweza kaambia kwamba sasa hivi alipofikia kwamba nifuatie kitu dukani wakupe na change, nifuatie aspirin na paracetamol. Ana mtoto anakumbuka, nimetuma paracetamol na aspirin, mtoto analeta. Kwa hiyo manake amesha ni ukubwa. Sasa bado na mtu ambaye anatarajia kwa yule Rafael ana girlfriend. Kwa hiyo lazima hiyo picha, hiyo video ambayo tunaiona ndio Zari mwenyewe.
Mnamsikia kaka kabisa
Yaani kwa jinsi kwa watoto alionao, mtoto mkubwa anaenda kutimiza miaka 19. 19, mtoto ambaye alimzaa mwenyewe. Sasa mnataka Zari abaki na miaka 21. Mtoto kama na mtoto wa miaka aonekane mtoto wa miaka aonekane na miaka 21 Zari, wakati ana kijana ambaye muda sio mrefu
ana girlfriend wa miaka 21.
hapo, alafu mwisho wa siku itakuwaje? Kwa maana yake hapo tunayemuona huyo ndio Zari, Zari the boss lady billionaire. Ambaye anasema yeye kwamba ni billionaire.
Jamaa mnafiki sana wewe.
Zari the boss lady.
Jamani mnafiki sana. Yaani tuangalie hebu hiyo video hiyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba anafanya surgeries kukataza ngozi, lakini wapi? Hakuna kitu kibaya kama kumkosoa Mwenyezi Mungu. Bado hapo kastiliwa sana na makeup na filter. Je, bila hivyo vitu itakuwaje?
Ingekwaje?
Mwenyezi Mungu hakosolewi. I think ashafikisha miaka 50. Cause hata kwenye miaka 40 haukai kwa jinsi ulivyo sura yako.
Timu Hamisa leo.
Acha.
Kwa Zari ana miaka 50.
Yani kwenye miaka 40
Amesha hawezi kuwa na sura hivyo. Hapo umemkosea Zari.
oh.
Hapo umemkosea Zari the boss lady. Miaka 50 Zari. Anataka kulingana na watu viongozi wa nchi wakubwa, wazee. Zari bado mdogo bana. Kama na miaka 50 basi yuko vizuri. Maana bado ana mwili ambao unaita.
Sasa kwamba hii picha itakuwa ni ya Tecno whatever. Kwa nini lakini kumfanyia hivi jamani, tukinao wetu jamani?
Techno.
Ndio ile kwamba watu walikatazagwa chini jamani kuchukua.
Msichukue mikono kwa kutumia simu. Msichukue picha kwa kutumia mikono za simu. Simu za mikononi.
Kwa kwamba jamani, huyu ndo Zari sasa. Bora hata ninyamaze, maana nikisema nitaonekana nina gubu. Sasa kwamba kwa nini jamani kila mtu sana anatumia editing humu? Kwani simu sasa kwani simu tunashangaa nini sasa kumuona Mama T halisia? Zile picha tunazozionaga ni editing na kila mmoja anatumiaga.
Kila mtu anatumia.
Yaani anajifanya kama kucomment vizuri lakini sasa kwamba Fita tunakushukuru sana kwa kila kitu. Anasema huyo sio kwamba Huyo sio Zari. Anasema kwamba huyu ni dada yake, ni pacha wake. Anasema Zari the Boss Lady ni yule ambaye tunamuonaga kwenye mafilta.
Zari the Boss Lady. Kuna shabiki mmoja kwa timu Zari alisema kwamba zamani nilikuwa nikikuta Zari wanamtukana nilikuwa naumia sana, lakini siku hizi nachukulia poa. Akija huku lazima aumie. Kwa sababu karibia 80% wanamkataa.
Anasema kwamba Diamond huyu ni shangazi yake wa kwanza kuzaliwa na Mzee Nyange.
Shangazi yake?
Wa kwanza kuzaliwa na Mzee Nyange. Yaani tumbo moja na Mzee Nyange.
Okay, tumbo, okay. Kwa hiyo shangazi yake na Mondi.
Kwa anamaanisha kwamba hata Mzee Nyange kwa Zari ni mdogo.
Yeah. Kwa Zari ni mkubwa kuliko jamani. Zari mnamchukulia. Mnamchukuliaje jamani?
Ila jamani, mimi nilikuwa nataka kuongea kitu ila samahani kama nitakosea mnisamee. Binadamu wote taga tuna ulimi tunateleza.
Hujateleza hapo, maana umejipanga. Kujiteleza ni kama vile umesema kuchimba chima, ile ndo ameteleza. Baada ya kuchimba Egypt anachimba chima, hiyo ndo ameteleza.
Nilikuwa nataka kusema hivi.
Umejipanga hapo.
Ndio maana Diamond kidogo. Diamond hataki kurudi.
Kwa sababu gani? Mlumenda.
Labda anaona age nini.
Timu anasema kwamba Mondi dalili zote ukimwangalia kwenye ile reality show zinaonyesha bado anataka kurudi kwa Zari. Halafu unasema kwamba ndio maana Mondi hataki kurudi kwa Zari. Kiaje wakati familia ya Zari wanasema kwamba kwa jinsi Diamond anavyoonekana hachomoi kwa Zari. Yaani Zari akimwambia njoo, Mondi anaweza kumkanyaga teke la tumboni Zuchu akakimbia South Africa.
Unajua nini?
Pishe.
Iko hivi sawa. Diamond ni mtu ambaye ana mwili wa kutokua.
Okay.
Yaani ni mwili fulani hivi, unajuaga zile Waha ndo aga walivyo wengi.
Tajiri.
Yaani wana mwili fulani hivi ambazo yani si mtu wa kukua.
Nimekomaa. Lakini si Manyema yule. Nini wa sio Manyema, Manyema watu wa Kigoma. Mnanili Mluguru huko Morogoro.
Lakini mamake si ni mtu wa kule.
Okay.
Kwa hiyo maana yake sasa wana mwili fulani hivi ambazo si za kukua. Kwa hiyo watu kama wale, mimi nilikuwaga na brother wangu wa hivyo.
Okay.
Watu kama wale wanakuaga pia wanatafuta mwanamke ambaye hata pia yani hata kuwa aje amzidi. Kwa hiyo unakuta anatafuta mwanamke pia ambaye ni mwembamba, yani ambaye kwamba hata yani hata kuwa ile kuonekana kwamba
Na pia ameweka komaa. Yaani kama mfano Mondi awe na Mange Kimambi.
kiaje sasa.
Si ndio hivyo, si ndio hapo, yani mwili wake pia, yani Mange Kimambi siwezi akakua akawa mnene, yani au unaongeleaje? Kwamba Zari sino kuonekana Zari asivyo kakua.
Yani wewe tatizo lako wewe.
Yaani maana yake itakuwa mwili pia ubaki, mwanamke asije akakua akamwacha mwanaume akaonekana mwili si ndio Zari? Zari.
Yani sasa yani Diamond manake anatakiwa sasa atafute mwanamke ambaye kidogo ni mdogo, ndio maana wakasema Zuchu anaendana naye.
Kwa hiyo Zuchu aweza akaja akafumuka kama mamake.
Awenda sasa asifumuke, lakini kwa sasa hivi tunamuona alivyo.
Tunamuona mama alivyo.
Lakini tunamuona sasa hivi nani alivyo yani.
Si bado kanakuwa ni kadogo kale kabinti. Je, kakijikubali kafanana na mama, manake Mondi atakapiga chini.
Lakini sasa ndo mimi sijui sasa hapo, lakini ndo hivyo sasa watu wa hivyo wanatafutaga mili za hivyo.
Basi mshauri tuende kwa Mange moja kwa moja ambaye mwili uko hivyo. Unaona ndo watadumu fresh.